Kilichofanyika na serikali tunaipongeza sana. Tunaongeza serikali, tuwapongeze wawakilishi wa wananchi kwa maana ya mheshimiwa mbunge. Yeye huu ulikuwa kama ni msiba wake, aliubeba kwa nguvu zake zote, kaenda kulisemea huko na hatimaye zikaja hizo milioni 100. Kwa hiyo tunampongeza sana mheshimiwa mbunge
Sana.
alivyolibeba. Hali ilikuwa sio nzuri kipindi hicho, unakuta majengo yamechakaa, alafu maji inajazana pale, madimbu, yani palikuwa pana shida, walimu utulivu ulikuwa haupo, hali ilikuwa ngumu sana, lakini tunashukuru sana, namshukuru sana mheshimiwa mbunge.
Naam.
Turudie tena kukupongeza mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na wataalamu wote wa halmashauri kabisa kwa kazi imeifanya, ni kazi nzuri ya kiungwana. Sasa marekebisho ambayo tumeyaona si kwa sababu yamesababishwa na ufundi, naomba tu ili ni mkweli, nafikiri ni kutokana na aina ya maeneo yenyewe, maana hata nyumba zetu hizi zinakuwa na changamoto hizo, hizo turekebishe, maana walisema usipoziba ufa unaweza ukajenga nini. Sasa kujenga ukuta gharama ni kubwa kuliko kuziba. Kwa hiyo engineer, kile ambacho umekiahidi kukifanyia marekebisho kwa mujibu wa utaalamu wako, hebu wakumbushe wakubwa ili jambo lifanyike mapema, tuviokoe vitu ya yale majengo ya vyoo. Mmesema mtasuka nondo mle, hebu tuzisuke hizo nondo kusudi kuweka uimara, na halmashauri tuendelee kuiombea hiki ambacho wameahidi kutekeleza, basi na chenyewe wafanye ili kuendelea kuiboresha zaidi hii shule yetu.
Nilikuwa najaribu kuongea na watoto wetu, discipline imekuwa nzuri sana, yaani wanasalimia shikamoo mgeni, alafu nikajitia kuingia hapo, naingia tu namba moja, wakaniambia ah, hicho choo cha walemavu sio cha watu.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo wanajua.
wanajua. Ndio,
Kwa hiyo niwashukuru sana kwa maelekezo haya, na ndicho kitu ambacho tulijua kwamba karibu kila mtu ajue hapa pana kitu gani.
sawa,
Lakini hilo ni pongezi kwa walimu wanaendelea kufundisha.
asante sana.
Ulizia mambo mengi Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndio,
Kwanza tulikuwa tunauliza kati ya mahusiano walimu na wazazi.
ndio,
Kweli mahali hapa mahusiano yapo mazuri. Ndio wamezungumza hata maendeleo haya, mahusiano ni mazuri sana, mapongezi.
nashukuru sana.
Alafu jingine nalo vile vile tunauliza je, watoto wanapata chakula? Manake sera yetu imesema kwamba watoto walishwe mchana apate chakula. Hapa store imejaa mahindi kwenye store mpaka saizi, mpaka mwezi wa ngapi?
Sawa sawa.
Alafu kati ya mahusiano kati ya walimu kwa walimu hapa ni safi, ni very safi kabisa, yapo.
Yapo, sawa,
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo tunawapongeza sana.
asante sana.
Asante mwenyekiti.
Naam.
Aliongea mjumbe wenzangu singependa kuyarudia, ila tu niongeze aliongea mwenyekiti wa halmashauri kuhusu nyumba za walimu hizi. Nadhani sisi kama ni watumishi tunapohamia tusijione kama tunahama kesho. Kwa nini? Angaa tupande miti ya matunda kama ilivyokuwa ndizi. Wewe hapo unapanda, unahama unaenda shule nyingine kwa mwenzako amepanda utakula, aliyekuja anakula, nani tusiache hivi ni hatari. Yaani kuna vitu mimi nahitaji kwamba nini halmashauri itoe. Kujipandia tu mikungu ya ndizi kama basi kidogo inafanya nini? Kwanza moja inaboresha mazingira, pili utapata nini? Lishe nzuri ya matunda. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Shule ya Msingi Liweta ipo kata ya Mpandangindo, halmashauri ya Songea. Shule hii ina jumla ya wanafunzi 219 wakiwemo wanafunzi 125 wavulana na 194 ni wasichana. Kabla ya ukarabati wa shule hii, miundombinu ilikuwa chakavu sana, ambayo iliathiri kiasi kikubwa katika usalama na swala zima la kujifunza na ujifunzaji. Taarifa za mradi wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ilipokea fedha EP4R, yani lipa kwa matokeo, tarehe 23 mwezi wa 7 2022, shilingi milioni 100. Aidha, nguvu kazi za wananchi zimetumika milioni 1,200,000 katika shughuli za kuchimba shimo na uchangiaji wa matofali kwa ajili ya kujengea hayo mashimo. Hadi sasa mradi umetumia shilingi milioni 100 kama zilivyotengwa. Miundombinu iliyojengwa na ukarabati kutokana na fedha hiyo ni ujenzi wa madarasa mawili haya ambayo yapo hapo, ukarabati wa madarasa 7 ni haya hapo mpaka huku, pamoja na ofisi zake.
Na matundu ya vyoo 20 yapo huko nyuma. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Peramiho mama yetu Jenista Mhagama kwa namna anavyolipambania jimbo lake katika kuleta maendeleo. Tunamshukuru viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa, wilaya na kwa kutusimamia ipasavyo katika kutekeleza miradi yetu. Aidha, halmashauri inapenda kuwashukuru viongozi wote wa serikali ya ngazi ya mkoa, wilaya, kijiji na kata pamoja na wajumbe wa kamati. Kwa namna ya pekee tunawashukuru sana baraza pia la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Songea linaloongozwa na ndugu Menas Komba kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia katika kuhakikisha miradi inakamilika na kwa kuzingatia viwango vilivyoelekezwa na serikali. Vile vile tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kamati zote zilizosimamia ujenzi kwa mradi huu toka unaanza hadi unakamilika.